Ikiwa zimepita siku kadhaa tu tangu mwigizaji maarufu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amalize kifungo chake cha nje, amevunja ukimya na kuzungumza kuhusiana na yale aliyoyapitia wakati wa kifungo chake pamoja na shukrani zake kwa Mungu na Watanzania. Leo Ijumaa ya Novemba 16 mwaka 2018, Lulu ametumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuandika ujumbe unaosema hivi: kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu. Mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno, ninaowajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zenu ndiye atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama yalivyokuja, bali niliyapokea kama somo au shule iliyojaa utukufu wake. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu na hata pale nilipomkufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile, kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote hayo nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoyaruhusu yamenijenga zaidi ya kunibomoa, kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na yamenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo, mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa, zito, linaumiza, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kuelezea, lakini naamini lilikuwa mbegu. Na kama isemavyo Zaburi 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe, yalikuwa ni majira tu ambayo ni lazima niyapitie, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Baada ya hayo aka hashtag akaandika mimi ni ushuhuda ulio hai, aka hashtag tena na kuandika God never ends in negative. Lulu alihukumiwa jela Novemba mwaka jana kutumikia kifungo cha miaka 2 kabla ya miezi michache hivi karibuni kubadilishiwa adhabu hiyo na kupewa kifungo cha nje. Msanii huyo alihukumiwa baada ya kukutwa na hatia ya kumuua bila kukusudia msanii mwenzake Steven Kanumba mnamo Aprili 7 mwaka 2012. Baadhi ya mastaa ambao wameguswa na ujumbe huo wa Lulu na kucomment kwenye ukurasa wake huo ni pamoja na mtangazaji maarufu Zamaradi Mketema ambaye ameandika, Mungu aendelee kukusimamia na kukuongoza. Ni kwa neema na rehema zake yeye aliye juu. Usiache kusema asante, maana yote uliyoyapitia ni kama ngazi ya kufika ulipo. Ilipangwa iwe hivyo. God bless you, akiwa anamaanisha Mungu akubariki. Lakini msanii mwingine pia ambaye amecomment kwenye post hiyo ya Lulu ni Vanessa Mdee ambaye ameandika utukufu kwake, blessings await you, akiwa anamaanisha utukufu kwake, baraka zinakungoja. Mwingine pia aliye comment kwenye post hiyo ya Lulu ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ambaye ameandika Mungu anakupenda sana, ubarikiwe. Hizo ni baadhi tu ya comment za mastaa ambao wamecomment kwenye post hiyo ya Lulu mara ya kwanza tangu amalize kifungo chake. Endelea kukaa karibu nasi kwa kupita na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo na Daily News, na endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mwasomali.